Na kilimo kinginecho ambacho kinafanywa katika kaunti ya Nyeri. Je, matarajio yao ni yepi hususan kuhusiana na masuala ya kilimo? Clement Masombo, wakazi wa Nyeri wanatarajia nini hasa leo hii wakati Rais Ruto atakapokuwa akielekea katika bunge la kitaifa?
Naam, shukran sana Yeri. Leo ni siku ya muhimu sana kwenye taifa zima la Kenya, hapo tunapongoja Rais William Ruto kutoa ile hotuba yake kwa taifa. Kumbuka kwamba hii ni kama mara tatu hivi akizungumza, ambapo atakuwa akizungumza akitoa ile hotuba, na kumekuwa na kuna matarajio mengi tu kutoka kwa Wakenya, hasa eneo hili la Mlima Kenya. Hili ni eneo ambalo lilichangia pakubwa sana katika kwa ushindi wa Rais William Ruto. Takriban asilimia 87 ya kura zilizopigwa eneo hili zilikuwa zake Rais William Ruto na asilimia 13 ndizo zilikuwa kura za mpinzani wake wakati huo akiwa hayati Raila Odinga. Na kwa sasa nilikuwa nimezungumza na baadhi ya wakazi awali awali wakitoa hisia zao, na wale ambao wamebaki hapa pia nataka nizungumze wanahisije. Wakati wa kampeni ilikuwa kwamba ni mahasla dhidi ya dynasties. Kwa sasa kulikuwa na ahadi nyingi tu za kuinua mahasla. Wengi wa mahasla ambao wako hapa nataka nizungumze nao. Je, wamehisi wameinuliwa, wamefikishwa vile viwango ambavyo walikuwa wameahidiwa? Tuanze na ujitambulishe, jina lako nani, na kufikia sasa mambo yako vipi na unatarajia nini kutoka kwa rais?
Mimi naitwa Genesis wa pikipiki ama kiongozi wa pikipiki hapa Nyeri ama the incoming MCA 2027 hapa Nyeri Town, Lower Ward. Mimi ile natarajia kutoka kwa rais ni atuambie ile kazi alituahidi atatufanyia. Kitu ya kwanza, barabara ya Mau Mau alituambia atatufanyia, ataikamilisha kutoka huko Nairobi mpaka huko Naivasha. Saa hii haijaicha. Sasa sijui ataambia wananchi namna gani. Hiyo ingine ni mambo ya afya. Afya imeharibika hii Kenya hii. Ukienda mahali, ukienda hospitali, unaenda unatibiwa, unaandikiwa dawa, unaendea nje. Ile nje unaendea unakuta ile chemist unaenda ni ya daktari yule alikutuma kutoka hospitali. Kwa hivyo mambo ya afya imeharibika. Atuambie atatufanyia nini mambo ya afya. Hiyo ingine ni mambo ya masomo. Rais aangalie masomo kwa sababu nchi ambayo haina watu ambao wamesoma ni nchi ambayo itakuwa imejaa wakora na watu ambao watakuwa na uongozi mbaya, kwa sababu kiongozi wote wanatoka kwa masomo. Kwa hivyo masomo ikiharibika Kenya hii, sisi tunataka rais atuambie, kwa sababu masomo vile inaenda inaenda ikizika, walimu watagoma Januari, hawatagoma, wanafunzi wataenda wapi Januari? Na waangalie mambo ya masomo, kwa sababu uongozi mzuri unatoka kutoka huko shule. Na ile kitu ingine tunataka rais atuambie na atukumbushe, kwa sababu ule rais alikuwa wakati wa uchaguzi William Ruto hustler bottom up, sio yeye saa hii tunaona kama ni yeye anaongoza. Ule wa hustler ndio tunataka tumuulize nini yale mambo yote alituahidi kama sisi watu wa bodaboda amekamilisha, ametuletea. Tayari tunaona kuna pikipiki zimekuja za stima, lakini ukienda kuangalia ile bei hiyo pikipiki inatoka inaenda kulika 250,000. Ni Wakenya wangapi? Ni youth wangapi Kenya hii? Hata mimi nimekaa kwa pikipiki miaka 10, nitaweza kununua hiyo pikipiki ya stima 200,000 kwa ile mahali zinauzwa? Unaenda unachukua loan, unawekelea 15,000, unalipaga 700 ama 500. Ni wayouth wangapi? Hiyo ni kumaanisha pikipiki zimekuja, lakini wayouth bado wataendelea kuteseka Kenya hii kwa sababu hawana pesa. Wengine wametoka university the other day, wengine wamemaliza secondary the other day. Lakini rais tunamuomba aangalie mambo mpaka ya hiyo mambo ya pikipiki, vile ile pesa inatoka, at least waende waongee na mambo ya na hao watu wa kampuni za pikipiki wateremshe bei chini, ili kijana ule ambaye hana kazi anaendea hiyo pikipiki. Mambo ya mafuta, mambo ya petrolia, mafuta saa hii inatoka 173 na kuna inatoka 166. Hapo amejaribu juu akiingia ilikuwa ilienda 200 ikaanza kushuka shuka, lakini hapo hata kama inatoka 166 alituambia itatoka 130. Kwa hivyo sisi tunatarajia akiongea saa 8 mafuta bado ataongelea hapo, aseme serikali yake imekaa chini, imezungumza na hii mambo yote, imezungumza na hii mambo yote, na sasa mafuta kutoka leo ama kutoka date 14 next month itateremka at least na bao ama 25 bob ama 30 bob, kwa sababu ile Kenya hii iko na kazi mingi, inalipa ushuru. Ushuru tunalipa sisi zote. Unalipa ushuru, unalipa ushuru kwa tisho, unalipa ushuru kwa mboga, unalipa ushuru kwa nyanya. Kila mtu analipa ushuru na pesa ni mingi. Lakini hata kama hajakamilisha ile mambo yote alituambia, nitamshukuru kwa sababu nimeona mambo mawili matatu, kwa sababu hatuwezi kuwa ati tunamchapa kila kitu.
Tumeona affordable house kama saa hii hapa Nyeri. Sasa niseme mazuri ya Ruto ile nimeona kwa sababu niko na macho mbili. Hapo Nyeri, hapa Burubari tuko na affordable house. Nyumba zinaenda ghorofa 10, 12. Saa hii nimetoka hapo imefika ghorofa 12, huko Ruringu imefika ghorofa kama 10. Kwa hivyo Ruto hata kama hajamaliza hiyo ingine, lakini tunamuomba ile atuahidi kama hajakamilisha atusukumie ya affordable house tunaiona. Hata kama kuna watu wanaipiga, hata wale walienda jana kuchukuliwa polisi, sio wote walishukuliwa. Watu walikuwa huko watu kama 200 huko uwanja wa Ruringu, unakuta watu 10 ndio wameshaguliwa. Hata hizo nyumba zikimalizika, wale watasaidika kwa sababu ni Wakenya. Kwa hivyo hatutasaidika sisi zote once. Kuna wale watasaidika, wengine tuendelee kulipa ushuru. Siku yetu itakuwa ya kesho, labda kutakuja ingine tuingie huko. Kama kuna kanisa mpya itakuja, itakuwa watu naingia huko na unaenda mbinguni, sisi tutaingia mahali pale. Lakini serikali imefanya kazi, hata kama siwezi wapee yote, lakini mambo ya mafuta, mambo ya afya, mambo ya education, mambo ya kutuangalia, mambo ya biashara, hiyo Mheshimiwa William Samoei Ruto atuangalilie hiyo, ili mtu wa boda hapa kama mimi natafuta kiti ya 2027 nisiwe ninafinyika kwenda kuongoza wananchi wangu.
Haya, shukrani. Tumalize na huyu, tueleze jina lako na je, wewe unaona hali iko vipi kulingana na utendakazi wa rais na unatarajia nini kutoka kwake leo?
Kile ninatarajia kwa rais siku ya leo ni aweze kusuluhisha hii maneno ya SHA. Watu wengi wanaumia kwa sababu ya SHA. Ukiangalia kama wale wanagonjeka na magonjwa hii nzito nzito kama kansa, wanaumia sana kwa sababu hawezi kuweza kulipia na hiyo SHA. Hiyo SHA kwanza ndiyo anatakiwa atengeneze, kwa sababu hiyo ndio inafanya kazi yake inaonekana sio nzuri, kwa sababu nchi ambayo afya sio nzuri, unaona wananchi wanateseka kutoa pesa. Tumerudi katika ile hali ya harambee, ile alisema hataki kuona Wakenya wakifanya nini, wakifanya harambee. Kitu ingine ni asuluhishe. Yeye anasema uchumi imeimarika, Kenya dola imeshaimarika, lakini Wakenya pesa mfukoni hawana. Wanjiku wanaendelea kupiga nduru, wengine wanakosa hata kukula na nchi inasema imeimarika. Uchumi imeimarika aje na Mkenya mfukoni hakuna? Yeye siku ile alikuwa anazunguka, alikuwa anasema bottom up, atafanya hivi mtu mama mboga, mtu ya bodaboda akuwe na pesa mfukoni. Hiyo kitu ingine anatakiwa kuangalia ni pesa mfukoni irudi kwa wananchi. Yeah, hiyo ndio mimi nataka.
Sawa, shukran sana Yeri. Bila shaka ni maoni ya baadhi tu ya wakazi wa mji huu wa Nyeri, na vilevile ulivyosikia ni kwamba licha ya kwamba wanasema amefeli kwa upande mwingine, pia wanampa heko upande ambao ameweza kufanya kazi. Kwa mfano, wanasema wametaja kama eneo hili barabara kunazo ambazo zinajengwa, lakini wanachosisitiza ni masuala ya masomo, mambo ya afya na vilevile mambo tu ya uchumi kijumla. Yeri.
Asante sana mwenzangu Clement Masombo huyo akizungumza na wakazi wa kaunti.